Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tupo katika ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala hutujaribu waja wake kwa kutupa kila aina ya mtihani, na moja katika mtihani uliokuwa mkubwa ni mtihani wa maradhi, na ndio maana ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye atakuwa na yakini na subra kutokana na mtihani kama huo na akaridhia na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, twafahamu kwamba mtihani wa maradhi hakuna anaweza kuondoa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe anasema, wa iyamsasuka Allahu bidhurin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah atakugusisha mtihani wa maradhi hakuna anaweza kuondosha mtihani ule isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sisi anachotaka Allah tuchukue asbabu ya kupona maradhi yale, kisha yeye mwenyewe ndiyo atakayetutibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, unafahamu ziko asbabu nyingi sana za kuweza kuondosha maradhi. Asbab zawali maradhi, sababu za kuondosha maradhi. Moja katika sababu ambao wameghafilika wengi miongoni mwa watu katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kisa mashuhuri ambacho kimemtokea mmoja katika wanazuoni wakubwa, Abubakar Khabbazi rahmatullah alayhi. Anasema, maridhtu maradhan khatira, niliugua maradhi yaliyokuwa mabaya, kwa maana maradhi yenye kuangamiza, maradhi yaliyokuwa mabaya, khatiran, yani yaliyokuwa mabaya. Anasema faraani jari li, akaniona jirani yangu asalih mwema. Faqala li, akaniambia baada ya kuniona naumwa maradhi yale, istamil qaula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tumia kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unaijua ndugu zangu katika imani, wanazuoni waliokuwa wamepita na wenye sifa ya tatbiki ya kujua kweli kauli ya Mtume Muhammadin sallam walikuwa na yaqini nayo. Anaambia tumia kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili wewe uwe ni moja katika sababu ya kupona. Kauli yenyewe, da'u mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa yale maradhi waliokuwa nayo kwa kutoa sadaka. Alivyosikia Abubakar Khabbazi rahmatullah alayhi maneno haya, akajua yakini kabisa kwamba maneno ya Mtume Muhammadin sallam ni maneno ya haki na ni maneno ambayo natija yake lazima yapatikane, kwa sababu moja tu, yakini waliokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake isipokuwa ni ufunuo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Abubakar Khabbazi, wakana wakti saifan, ilikuwa ni wakati wa kiangazi, jua kali, joto. Akaona afanyeje katika sadaka yake. Anasema fashtaraitu batikhan kathira, nikanunua matikiti yaliyokuwa mengi, kwa sababu watu wakila matikiti yale kutokana na joto wakati huo itakuwa sababu ya kuburudika nafsi zao. Anasema fajtamaa jamaatu min alfuqara wasibyan, nilivyonunua matikiti yale wakusanyika watu mafukara waliokuwa wengi, watoto waliokuwa wengi. Faakalu wakala, farafau aidihim ila Allah subhanahu wa ta'ala, walivyoshiba wakanyanyua mikono yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wada'u li bishafaa, wakamwomba Allah anipe mimi shifa, tiba kutokana na maradhi yale ambayo yalikuwa yamenikuta. Qala Abu Khabbazi, sikiliza natija ndugu yangu katika imani, fa wallahi ma asbahtu illa wa ana fi kulli afiyatu min Allah tabaraka wa taala, asubuhi nikaamka katika hali ya kwamba maradhi yote yameondoka. Ndugu yangu katika imani, maneno ya Mtume Muhammad sallam, natija ni kama hiyo. Umeona waja wametabikisha, na wewe unaopata mtihani huu, kusanya kile ambacho halali choko cha kwako, walishe watu, toa sadaka wakati unanuia kwa Allah, ya Rabbi, naumwa, Mola wangu nakuomba kutokana na hili jambo, nawafurahisha hawa, nafanya kadha, nawapa watoto hawa wakala wakashiba, na kuomba e Mola wangu nipe shifa kutokana na maradhi niliyokuwa nayo. Asa Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia katika sababu hiyo akupe shifa. Ndugu yangu katika imani, tumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'u mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na wewe ukipata mtihani huu, Tumia kauli hii iliyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupa shifa. Allahumma farij hamma almahmumin washfi mardhana wa mardha almuslimin walhamdulillah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.